AM Online TV.
Kwanza nimeona kwamba idadi ya washiriki hapa imeongezeka. Nafikiri niliambiwa kama 315 mwaka uliopita, mwaka huu 300 karibu 80 huko. Kwa hivyo kuna ongezeko la watu karibu watu 95. Kwa hivyo hili ongezeko inaonyesha wazi kwamba linavutia zaidi wawekezaji. Hili ongezeko inaonyesha wazi kwamba linavutia zaidi wawekezaji kuja kuonesha bidhaa zao hapa. Lakini nimeona pana soko limejengwa hapa hapa, kwa hiyo mtu baada ya kutembea pote hapa hana haja kwenda sokoni. Anapokuja hapa anafanya ziara yake, akisha anaweza akanunua bidhaa zake akaenda nyumbani na bidhaa zake nzuri tu, tena fresh kabisa, ambapo nyingine zimevunwa hapa hapa. Kwa hivyo nimevutiwa sana na shamba ya mama kama nilivyoona hapa. Nimevutiwa sana na shamba la vipepeo ambao ni moja katika vivutio vya watalii. Nimevutika sana na ile string, ule waya ambao kwamba mtu anaweza kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, na nimeambiwa kwamba ule ni mfano tu, lakini Masingini tumeshaanza. Vile vile hichi ni kimoja kati ya kivutio cha watalii. Kama tunavyojua kama watalii hapa Zanzibar wanahitaji vivutio mbalimbali ili kuongeza muda wa kukaa hapa Zanzibar, lakini vile kupata hamu ya tena mara ya pili. Lakini vile vile mahoteli yameongezeka, idadi ya watalii imeongezeka, idadi ya watalii inaongezeka. Tunaamini kwamba kipindi kifupi kijacho tutaweza kuna watalii karibu milioni 1 wanaingia nchini. Watalii wakija nchini wanataka kula vyakula vizuri, vyakula ambavyo vina rutuba, vimelimwa katika kisiwa cha Zanzibar. Wanataka kula samaki ambao wamevunwa Zanzibar, wanataka kula mboga ambazo zinalimwa Zanzibar, na matunda ambayo yako Zanzibar. Kwa hivyo maonesho haya yataweza kushajiisha zaidi wakulima tuzidi kutumia ardhi yetu. Ardhi ni ndogo, tukiweza kutumia ardhi yetu kwa kutumia utaalamu ambao tumeuona hapa leo katika mabanda mbalimbali ya kilimo kama magereza na wengineo, tunaweza kufuga samaki, kuku, ng'ombe, mbuzi, tukapata maziwa, tukapata mayai na nyama ambazo kwamba itakuwa ni organic au hazina makemikali mengi sana. Tukaweza kulima mboga mboga pamoja na matunda ambayo yote haya yakawa ni moja katika vivutio vya watalii nchini. Kwa hivyo naamini kwamba wale wote ambao wamekuja katika mabanda ya maonyesho kuja kuangalia wataona umuhimu wa Nane Nane, kwamba ni pahala pa kujifunza namna gani tunaweza kujiimarisha katika masuala ya kilimo, ufugaji na mengine. Hapa tupo katika kitalu cha shamba ya mama. Nimefurahi sana kuja katika kitalu hichi. Nimeona kwamba polo moja linaweza kutoa miche mpaka 20 ya mboga mboga katika polo moja tu lile udongo. Nimeona kama sehemu ndogo kama hii unaona hapa unaweza ukatoa aina mbalimbali ya mboga mboga. Kina mama, asilimia 63 ya kina mama wanaokuja kujifungua katika hospitali yetu wana matatizo ya ukosefu wa damu. Ukosefu wa damu huu unawakumba kina mama, kina baba na watoto kutokana na lishe duni. Kwa hivyo mfano wa hapa shamba ya mama ni sehemu ndogo ambao kina mama wengi nyumba zao zimezungukwa na sehemu kama hizi ndogo ndogo ambazo kwamba wanaweza kina mama hao kuweza kuzalisha mboga mboga ambazo zikawasaidia sana katika kuongeza damu katika miili yao. Ni moja katika njia ya kuboresha lishe kwa kina mama, kina baba na watoto. Natoa wito kwa Wazanzibari wote kwamba ni uzuri kwamba kila mtu mwenye nyumba yake ambao ana maeneo ya kumzunguka aweze kuweka kitalu kama hichi ambacho atapandisha miti ya mboga mboga kama hivi tunaona hapa, ambapo vitu vyote hivi hapa vina faida kubwa katika mwili wa binadamu. Ulaji wa mboga mboga, saladi na mambo kama haya yanaongeza damu katika mwili mara nyingi sana. Wanazunguka sana wanaume tafuta nguvu za kiume, hizi ndio nguvu za kiume. Kina mama mnataka damu nyingi mpate kuzaa sana, hizi ndio mtapata damu nyingi, mtapata kuzaa sana na mtazaa watoto wazuri na watoto watakuwa vizuri.
Kwa hivyo natoa wito kwa Wazanzibari wote kwamba kila mtu awe na utamaduni wa kuwa na kitalu kama hiki. Shamba ya mama oye! Asanteni sana.